Kwa majina naitwa Mwanahija Kombo, natokea kampuni ya BF Suma. BF Suma ni kampuni inayotoka Marekani ambayo inajihusisha na masuala ya virutubisho lishe vya kutatua changamoto mbalimbali za kiafya. Lakini pia virutubisho lishe kwa ajili ya kuongeza kinga ya mwili pamoja na kutoa sumu mwilini. Sasa kirefu cha hii kampuni BF Suma ni Bright Future Superior Unique Manufacturers of America. Kwa hivyo ni kampuni ambayo inatoka Marekani, inazalisha virutubisho lishe ambavyo vinatokea nchini Marekani. Sasa hii kampuni imejikita zaidi kufanya mambo matatu. La kwanza ni tafiti, la pili utengenezaji pamoja na usambazaji. Wanatafiti kwa nini kumekuwa na ongezeko kubwa la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Sababu ambayo inapelekea magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ni nini haswa? Wakagundua kwamba tumebadilisha mfumo wa maisha. Vyakula vingi ambavyo tunavitumia vina viambata sumu ambavyo hivyo viambata sumu vinasababisha matatizo mbalimbali ya kiafya. Lakini pia tiba ambazo tunatumia tiba nyingi za kemikali tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanatumia zaidi mitishamba, lakini pia tunatumia sana vinywaji vya kemikali ambavyo vinatoka viwandani. Kampuni imelenga watu wa kila rika, kwa sababu kuna bidhaa kwa ajili ya watoto, lakini kuna kwa ajili ya kuongeza kinga ya mwili, kwa ajili ya watu wenye pressure, kwa ajili ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na mifumo mingineyo. Kwa hiyo imelenga kila mtu, kila mwanatanga na kila Mtanzania. Kwa hivyo kampuni haija select kwamba watu fulani ndio special kutumia virutubisho, hapana. Imemlenga kila mtu, hata mtu ambaye hana changamoto yoyote ya kiafya, hata mtu ambaye anataka tu kuimarisha afya yake anaweza kutumia virutubisho. Tunapozungumzia ulaji mbaya, tunamaanisha kwamba mtu anakula pasi na kuzingatia afya, au anakula ili mradi tu amekula bila kuzingatia afya inataka nini, bila kuzingatia mwili wake unahitaji kitu gani, kwa sababu kuna makundi mbalimbali ya vyakula. Sasa watu wengi wanatumia kundi moja la vyakula ambavyo kundi hili ni la wanga. Watu wengi wamekuwa wakitumia vyakula vya wanga kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu ana asubuhi akiamka anakula labda chapati au mandazi au mkate, mchana anakula ugali, usiku anakula mihogo. Kwa hiyo anakuwa amekula aina moja ya chakula, ambapo kile chakula kinaenda kuyeyushwa na homoni insulin, ambayo hiyo homoni inaenda kuchukua kile chakula kwa lengo la kukihifadhi kama glucose. Huyu mtu anakuwa na wingi wa sukari, ambapo matatizo ya mfumo wa damu yanaanzia hapo. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kupata tatizo la kisukari, lakini chanzo chake ilikuwa ni ulaji wa wanga kwa wingi pamoja na sukari kwa wingi. Lakini pia unywaji wa soda au vinywaji vingine vya kiwandani vinapelekea pia tatizo la mfumo wa damu. Sasa tunashauri kwamba watu wazingatie ulaji mzuri, kwa maana ya kuwa watumie vyakula ambavyo vina wingi wa nyuzinyuzi, fibers, kama matunda, lakini pia watumie mboga mboga kwa wingi. Ila wanapotumia vyakula vya nafaka, zisiwe nafaka ambazo zimekobolewa, ziwe nafaka ambazo hazijakobolewa. Kwa hiyo kwa upande wa ugali, wapendelee zaidi kutumia ugali wa dona, wasitumie zaidi sembe. Ila matumizi ya wali pia sio mazuri sana, wapunguze matumizi ya wali kwa sababu yanaweza kapelekea, kwa sababu ile ni wingi wa wanga, kwa hiyo inaweza kapelekea changamoto kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mtu anaweza akawa anapata bawasiri au tatizo la choo kigumu au gesi pamoja na kiungulia. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo, changamoto zote za kiafya za magonjwa ambayo sio ya kuambukiza zaidi yanachangiwa na ulaji, yanasababishwa na ulaji mbaya. Kampuni ya BF Suma kwenye tafiti zake imegundua kwamba vijana wa sasa hivi wanaongoza kwa ulaji mbaya wa vyakula. Yaani vijana wengi wanatumia fast foods ambazo zinapelekea changamoto za kiafya. Kwa sasa hivi tunakutana na kesi nyingi za vijana ambao wana changamoto za pressure, wana changamoto za kisukari, lakini pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula pamoja na tezi dume. Kwa kawaida tezi dume, sukari na pressure inatakiwa yapate watu zaidi ya umri wa miaka 40. Lakini sasa hivi mpaka vijana wa miaka 25, 27 unakuta wana hayo matatizo. Na washauri vijana wazingatie mlo sahihi, kwa sababu vijana wengi wanatumia fast foods kama nilivyosema, lakini na washauri wazingatie mlo sahihi ambao utaenda kuimarisha afya zao pamoja na kuepuka changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa wale ambao tayari wana changamoto za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ama changamoto za ulaji mbaya, changamoto ambazo zimetokana na ulaji mbaya kama pengine sukari, pressure au vidonda vya tumbo, bawasili na matatizo mengineyo. Hawa watu kama tayari wana hayo matatizo na yanawasumbua, na washauri zaidi watumie virutubisho lishe, lakini pia wazingatie mlo mzuri pamoja na kufanya mazoezi ili kuweza kurudisha afya zao kwa hali nzuri, ziweze kurudi vizuri. Kwa hivyo kama mtu ana hii changamoto, namshauri zaidi atumie virutubisho. Tuna virutubisho vizuri kwa ajili ya kurejesha kinga, kuongeza kinga ya mwili, lakini pia kuondoa sumu mwilini, kutibu changamoto ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kutibu changamoto za mfumo wa damu na changamoto za mifumo yote mingine iliyobaki. Kwa sababu bidhaa zetu zimejikita zaidi kutibu mfumo mzima, hazijajikita kutibu changamoto. Kwa hiyo mtu atakapotumia bidhaa za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, aidha akatumia bidhaa kwa ajili ya vidonda vya tumbo, ina maana huyu mtu anatibu vidonda vya tumbo, anatibu gesi, anatibu kiungulia, anatibu tatizo la choo kigumu, lakini pia anatibu bawasiri. Na mtu ambaye atatumia mfumo wa damu, bidhaa za mfumo wa damu, atatibu changamoto ya moyo mpana, atatibu changamoto ya pressure na changamoto nyinginezo ambazo zinahusu mfumo wa damu, ikiwemo stroke pia. Kwa hivyo tunashauri zaidi kama mtu ana changamoto aweze kutumia virutubisho lishe kwa ajili ya kuweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Nawashauri wanawake hasa mkoa wa Tanga waweze kutumia virutubisho kwa ajili ya kuepuka changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa sasa hivi tuna ongezeko kubwa la wanawake ambao wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali za mfumo wa uzazi ikiwemo UTI sugu, fangasi sugu, PID sugu, miwasho, watu wanapata harufu mbaya, wanatokwa na uchafu, lakini pia changamoto ya kutopata ujauzito, kutoshika ujauzito, mirija kuziba, saratani ya shingo ya kizazi na matatizo mengineyo ya mfumo wa uzazi kwa mwanamke. Kwa hivyo nashauri wanawake waweze kutumia hizi bidhaa ziweze kuwakinga pamoja na kuwaondolea changamoto zao. Lakini pia kwenye kampuni yetu tunatoa fursa kwa ajili ya vijana, watu wazima, yani bila kuangalia umri pamoja na taaluma yako. Kwa hivyo tunatoa fursa kwa vijana na watu wengine wote wa rika zote kuweza kujikwamua kiuchumi. Ina mfumo mzuri wa biashara ambapo utaweza kujiingizia faida za rejareja, lakini pia utaweza kupata commission kila mwisho wa mwezi kutoka kwenye kampuni. Kwa hivyo kama unahitaji kujiajiri, unaweza kunitafuta bila kujali wewe ni mwajiriwa, ni mama wa nyumbani, ni kijana, ni mzee, yoyote yule. Unaweza kunitafuta ili niweze kukusaidia namna gani unaweza kujikwamua kiuchumi. Pia kampuni inatoa zawadi kila mwaka, ambapo hizi zawadi inakuwa ni tuzo. Kuna tuzo za safari, kuna tuzo za magari, lakini pia kuna tuzo za vila. Yaani kampuni imeweka vigezo ambavyo ukivitimiza hivyo vigezo wanakupatia safari, wanakusafirisha bure. Safari zipo za aina mbili, za ndani ya bara la Afrika, lakini pia nje ya bara la Afrika. Kwa mwaka huu tayari wameenda safari ya nje ya bara la Afrika ambapo wameenda Hong Kong pamoja na Thailand. Kampuni pia inatoa magari ya aina mbili ukitimiza vigezo ambavyo wameviweka. Gari la milioni 27 mpaka milioni 30, lakini pia gari la milioni 57 mpaka milioni 60, pamoja na vila inatolewa kila baada ya miaka 5. Nyumba unapewa ambayo ina thamani ya milioni 350. Hii unapewa bure bila kulipia chochote. Hapa nina sample ya bidhaa kwa ajili ya changamoto za uzazi kwa mwanamke. Hii ni Femicare, inatibu UTI sugu, lakini fangasi sugu, miwasho ukeni, kutokwa na harufu mbaya, uchafu pamoja na changamoto zote za mfumo wa uzazi kwa mwanamke. Kwa hivyo na pia unaweza ukaitumia hata kama huna hizo changamoto. Lakini angalizo, hii bidhaa haitibu PID, lakini changamoto zote za mfumo wa uzazi kwa mwanamke inatibu, ikiwemo hizo ambazo nimetoka kuziorodhesha. Lakini pia Femicare anatumia mwanamke baada ya hedhi. Anaweza kutumia kwa ajili ya kuua bakteria. Kwa hivyo hii ni bidhaa pendwa kwa ajili ya mwanamke. Hata kama huna hizo changamoto, unaweza kutumia kwa ajili ya kujihifadhi zaidi usipate changamoto za mfumo wa uzazi kwa mwanamke. Na hii bidhaa nyingine inaitwa Dr. TS. Hii ni bidhaa kwa ajili ya changamoto zote za kinywa. Unatokwa na harufu mbaya, meno yana ukungu au fizi linatoa damu na changamoto zote za kinywa. Lakini pia kuna hii sabuni kwa ajili ya changamoto zote za ngozi. Miwasho, mapunye, harara, chunusi, vipele, mabarango na changamoto zote za ngozi.
Lakini pia tuna bidhaa kwa ajili ya tatizo la tezi dume. Kwa wanaume ambao wanasumbuliwa na tezi dume, hii inaenda kuondoa tezi dume bila kufanyiwa upasuaji. Lakini pia inasaidia kuzalisha majimaji kwenye tezi dume ambayo ndio yanabeba sperm. Ni bidhaa kwa ajili ya mfumo wa uzazi kwa mwanaume. Kwa hiyo hata kama mwanaume huumwi, unaweza kutumia hii kwa ajili ya kuimarisha mfumo wako wa uzazi. Hapa nina Feminage. Hii ni bidhaa kwa ajili ya kutibu changamoto za ngozi kuanzia ndani, kwa sababu changamoto nyingine za ngozi hazitibiki kwa sabuni, inakuwa changamoto imeingia kwenye mfumo wa damu. Kwa hivyo inabidi utumie hii kwa ajili ya kwenda kutibu ndani. Hii ni ya vidonge. Na bidhaa nyingine hii kwa ajili ya gesi, kiungulia, lakini pia maumivu ya tumbo au watu ambao wana vidonda vya tumbo, inaenda kupunguza madhara au yale maumivu ambayo yanajitokeza. Lakini hapa nina Expaman Capsule. Hii ni kwa ajili ya changamoto za nguvu za kiume kwa upande wa wanaume. Ni ya vidonge, inaenda kutibu mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume pamoja na kuongeza uzalishwaji wa mbegu za kiume. BF Suma Tanga tupo Bandari, jengo la Bandari floor namba 6. Na kwa simu, kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipigia kwa simu namba 0624596953.